EastAfricaTV, niko kwa Coca-Cola muda huu. Of course, onja msimuko Coca-Cola, feel good and feel amazing, you on top of the world. Baada ya kuonja msimuko wa Coca-Cola, au sio ndio kinywaji chako tonight. At the same time nakufahamisha kwamba nimevalishwa na Vunja Bei Stores ambao wanahakikisha kwamba mwaka 2018 ndio mwaka wako wa kung'aa na kushine. Dondoka pale Vunja Bei Stores, chukua chochote. Kwa hiyo ambao unafanya biashara yoyote, unahitaji muonekano wa confidence, muonekano wa kujiamini, muonekano wa kuclose zile deals za kinyamwezi, muonekano ambao unakufanya mtu anayefanya kazi tu na akikuona anasema wow, huyu jamaa fresh, yani namuamini tayari kwa sababu tu ya mlipuko ambao nao 2018. It's all about Vunja Bei Stores. Kwa wewe ambaye una muonekano mzuri lakini pia hujui kuvaa, so unavaa vaa tu, mama, dondoka pale Vunja Bei Stores, wanaweza wakakupimp, wakakudesign, wakakumake over, wakakwambia bana, huu ndio muonekano wako ambao wewe utaupenda na utapendeza zaidi, na ukijiangalia kweli, ukijikubali, basi Vunja Bei Stores ni tiki kwao, right? Wacheke wako Sinza pale madukani, Vunja Bei duka la juu, Vunja Bei duka la chini. Ni kupitia Vunja Bei Stores wana shine kwa mambo mawili ya msingi ambao of course wanauza vitu authentic, vitu original na ni kwa bei nafuu zaidi. Jeans kwa shilingi 19,000 unapata sneaker kwa shilingi 35,000 unapata tops za kike na pia jeans t-shirt za kiume kwa shilingi 10,000 kupitia Vunja Bei Stores. Niko na Stopper Rhymes, Stopper the Bad News, mtu tatu ndani ya track moja from A City, from A City, Stopper in the house yo. Eh bana, karibu sana kwenye show mwanangu.
Yao yao yao. E bana, asante sana ndugu yangu.
You good?
Niko poa kinyama.
Bana, mshikaji, zamani wakati mimi nakuwa nilikuwa nikionewa primary school namfuata Stopper nini, anatishia watu, inakuwa soneo wakati natoka shule kabla sijaanza boarding nini.
Yeah.
Stopper way back in them days, my brother kabisa.
Yeah man, yeah man. Kweli.
Yes, tuko na wasanii of course, tuko na Mtoni Unit. Mtoni Unit mnatoka wapi tena nyie?
Yeah.
Ah, Mtoa Mbu, Mosquito Records Mtoa Mbu. Alafu pia tuko na
Mosquito River.
J Deal.
J Deal ambao utatazama video yake mpya muda huu. Stop, umepotea kabisa kwenye mziki. Sijui ulistaafu, sijui ulitake break kama Jay-Z, sijaelewa.
Nilikuwa nasubiria tu kibali cha Mungu kunirudisha tena kwenye game.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mpaka leo ninavyokuwa niko hapa naona Mungu kashatoa kibali. Kwa hiyo nitakuwa nasonga tu.
Naona umekuja na msanii kutoka Arusha ambaye anafanya R&B, ukaniambia kwamba sasa hivi mtazamo wa sanaa Arusha umebadilika. Niambie mabadiliko ya mtazamo wa sanaa Arusha sasa hivi ukoje?
Kuna mabadiliko kwa sababu sasa hivi sio hip hop peke yake inatokea Arusha. Siku hizi kuna ngoma fulani ambazo ma club banger fulani hivi kama yale ya Jambo Squad vile, alafu kuna mazouk, alafu kuna R&Bs ambazo zile pure kabisa kama anavyofanya huyu, na kuna zile mixer za kama dancehall lakini iko kwenye R&B ambao wanafanya Mtoni Unit na dancehall pia zile club banger wanafanya.
Ndio. Yeah. Yes. True that.
Yeah.
Miongoni mwa mambo ambao huwa wanasema kwamba yamekuchangia wewe kupotea kwenye mziki au kupumzika mziki ni matumizi ya pombe. Wanasema ulikuwa unakunywa sana pombe ndio maana ukaamua hata mziki usifanye.
Watu wanasemaga mimi nilikuwa navuta unga kila kitu, watu wanasema hivyo, lakini wanatengeneza dhambi zao wenyewe tu. Yaani hiyo dhambi inaenda kwao. Wengine wanajua mimi nakula sana kitu. Yaani ukifanya muziki mimi watu wengine wanajua nakula sana kitu. Sema huaga ni mikato yangu tu ninavyokuaga sometime.
Lakini kitu unakula.
Kitu nachoshukuru mimi hata wazazi wangu wanajua situmii hivyo vitu.
Lakini kitu unakula sometimes.
Kitu. Sasa unaona dhambi hiyo. Tubu tu. Tubu tu.
Jamani, mkimwangalia Stop hapa huyu hali kitu kweli huyu.
Nitakuchekesha kidogo. Kuna siku tulikuwa tuko kama watatu kwenye gari.
Hey.
Ilikuwa imetokea safari, tumetoka kama chaka fulani, kwa hiyo ikabidi tupande gari la mizigo. Sasa mimi nikawa nimekula koti la jeans kama la yule pale. Kuna mshikaji alikuwa anayo kitu yeye. Mimi nikawa nimelala. Lakini watu wamekuja kama wameparaza paraza, tumia hadi nikashushwa chini kwenye gari, au sio? Lakini yule angejua alikuwa anamsearch mtu ambaye ukimwangalia ndio unaona kama ndio yeye, lakini kumbe sie. Mwenye nacho kumbe alikuwa nako. Yaani tulibidi tucheke tu sana baadaye.
Kwa hiyo umekaa kama vile unakula kula kitu eh?
Yaani watu wakiniona hivi wanajua kama nakula kitu. Yeah.
J Deal.
J Deal kutoka Arusha, unafanya muziki wa R&B.
Yeah. Yeah, nafanya R&B.
Mitaa gani Arusha mwanangu?
Mi nakaa kwa Mrombo Arusha.
Kwa Mrombo.
Yeah, kwa Mrombo.
Okay, tumetazama video yake mpya, unaweza ukaitambulisha J Deal?
Yo, my name is J Deal. I'm a TZ R&B master. Nyimbo yangu inaitwa Bure. Producer ni Musa Soja. Yes.
Ah, Musa Soldier.
Yeah.
Yeah, man, we gotta give a shout out to Musa Soldier, yo.
Yes, bro.
Okay, let's check this. Tengenezwa na Musa Soldier na video pia imeongozwa na director H Humphrey, si ndio?
Yeah, yes.
Humphrey representing Arusha Boy pia. Shout out sana kwake Adam wa Kitabu, representing Arusha Boy.
Yeah. Yeah.
Stay tuned kesho.
Kwenye EastAfricaTV utatazama video mpya mbili. Video ya kwanza itatoka kwa Stopper. Inaitwaje video yako mpya, Mike? Inaitwa Wabente.
Wabente, inaitwa Wabente, yeah.
Hebu wape mic. Mtoni Unit, eh?
Yeah, man.
Kutoka
Mosquito River.
Mto Mbu, ndo Mosquito River.
Yeah, man. Yeah, man.
Yes, fresh kwa Kiingereza.
Yep.
Video inaitwaje ambayo inatambulishwa kesho East Africa TV?
Ah, hii video yetu inaitwa Ngari Ngari.
Inaitwa Ngari Ngari.
Yeah, man.
So vijana kutoka Mto wa Mbu pia, kama mnaangalia show right now, watu wa Mto wa Mbu hivyo itatambulishwa video yao kesho EastAfricaTV mida ya saa 5 6, angalieni show, au sio? Eh bana Stopper, nice to see you kwenye game, umerudi tena.
Yeah, nashukuru, mimi nashukuru Mungu sana.
Dogo Janja kamuoa Irene Uwoya, sijapata baraka, sijaona baraka zako kwa Dogo Janja, mtoto wako yule kabisa. Hebu niambie.
Ah, tumempa blessing tu kwa sababu ni kitu ambacho amependa, kwa hiyo na sisi tukitoa baraka zetu inakuwa mukide tu. Yeah. Yani unajua wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Na apendaye haoni.
Kwa Dogo Janja hajaona.
Ah, sasa ndo yupo in love unajua.
Ah, ndo yuko in love.
Yeah, alafu inabidi muache afanye kile anachokipenda kwa sababu mkimletea cha kwenu soon tu na kisusa.
Okay.
Yeah.
Yo, mnataka mtu tatu ndani ya track moja? Leo aliniambia ajisikii kuchana. Haya, poa basi. Kidogo afanya. Haya. Unakumbuka mashairi?
Mashairi unataka niimbe style tatu?
Eh, okay, twende.
Nakumbuka. Yo, hey yo, bad rapper, always beat all the rare. Seven niggas on the floor, only by the fast, fast, 1-6 professional, fast grad, fast class, macking it the long way. I ain't taking trespass. Stopper sasa na vimba, nafanya kazi kama dampa, na miliki eneo la mzingo kama anavyofanya Simba. Naposhuka nasimika hata miaka bila single, na bado niko fresh, napiga tua bila kutajwa kwenye jingo without new song. Au sio bana? Kama kalambwanda kama kadunda kitu kiongo.
Bana Stopper alikuwepo kwenye Friday Night Live. Stay tuned.